Asante tena baba wa kivita na historia ya dunia. Asante tena wote ambao basi imeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasi. Asante Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Wote ambao basi imeendelea kuwa na mimi ili kupata taarifa za ulimwengu jinsi unavyokwenda. Sasa wote mmeshuhudia kimbembe ngulu mbembe ndama jali mwenda, wote mmeshuhudia kwa macho yenu, wote mmeona kwa macho yenu, wote mmejihakikishia, yani mmeona wote kile ambacho kinaendelea duniani. Huu sio muda wa kwanza kubishana tena. Tulibishana mwanzoni. Mwanzoni tulibishana sana sana, tulibishana sana sana. Hamas ni hatari, Hamas ni kiboko, Hamas wako hivi na hivi. Tulibishana sana mwanzoni, sana sana. Mnakumbuka tena wengine mkasema Mpoki umenunuliwa kwa sababu ya upeo wenu jinsi ulivyo mdogo, upeo wenu jinsi ulivyo finyu. Yaani tupo sisi tunapa taarifa za ukweli na uhakika, tunakuchambulia vitu ambavyo hujawahi kuchambuliwa, tunakupa picha ya mbele ujue ni kitu gani kinakwenda kutokea mbele. Unakuja mtu, oh, Mpoki umenunuliwa. Sasa hivi mmeshaona, sasa hivi karatasi ni nyeupe. Sasa hivi karatasi ni nyeupe pe, yani nyeupe vibaya mno, kwa sababu wote mshashuhudia kile ambacho kimeendelea. Mmeshuhudia kinachoendelea Urusi, niliwaambia mwanzoni kabisa katika vita. Nasisitiza na kusisitiza, narudia mpaka audio nimerudia sio mara moja. Ndiyo, hatukatai Vladimir Putin ni balaa lingine. Vladimir Putin ni hatari sana. Vladimir Putin yuko vizuri sana vitani. Tukazungumza ya kwamba tukasifu na kusifu, tukamsifu sana jinsi alivyokuwa anapeleka moto, lakini kifupi zaidi moto ulipelekwa sana kipindi cha Mpekeche Mpekeche. Nazungumzia orchestra music, nazungumzia wazee wa music, nazungumzia Wagner, watoto wa mzee wetu Prigozhin. Basi Mungu apate kumrehemu huko aliko, japo hakuna uhusiano kati ya watu walio hai na wale ambao walishakufa, hakuna uhusiano isipokuwa tu basi nasema Mwenyezi Mungu basi apate kumrehemu kwa aliko mzee wetu Prigozhin Kiboko. Huyu ndo alimwambia Vladimir Putin twende Kiev. Prigozhin alimwambia Vladimir Putin twende Kiev, tuelekee Kiev mara moja. Vladimir Putin akawa kama vile amuelewe mzee Prigozhin. Mzee Prigozhin akasema twende Kiev, yani tusimpe pumzi Zelensky, tusimpe pumzi Zelensky punde tu baada ya kukamilika kwa operation Bahamut. Punde tu baada ya kukamilika kwa operation Bahamut, mtakumbuka ilikuwa ni mwezi wa sita ndio operation imekamilika. Operation Bahamut ilianza mwezi wa tatu tarehe 19 mwaka 2022, mwezi wa tatu. Vladimir Putin alimwomba basi Prigozhin aende akasaidie operation ya kukomboa Bakhmut. Bakhmut kwa ni ngome ngumu. Bakhmut peke yake imeondoka na majeshi karibia 500,000. Bakhmut peke yake imeondoka na wanajeshi karibia 500,000. Bakhmut peke yake. Mpekeche mpekeche, mambo yalikuwa ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto, basi na dawa ya moto siku zote basi ni moto. Usiingie vitani kama una washirika wa uhakika, kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Usiingie vitani kama una teknolojia ya uhakika, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Usiingie vitani pia basi kama una jeshi bora, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Usiingie vitani kama una intelijensia ya kufa mtu, kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Sasa Bakhmut ndio ilikuwa ngome ngumu sana, ngumu sana. Bakhmut imeondoka na watu wengi sana, Bakhmut wengi sana, Bakhmut imeondoka nayo, lakini kwa sababu mwingine alikuwa ni Prigozhin. Sababu ya umaarufu wa Prigozhin akapewa kesi Mbalimbali kama Prigozhin anamenunuliwa na CIA, Prigozhin hivi na hivi, Prigozhin akapewa kazi ile kesi ya kumpindua Vladimir Putin, na mwisho wa siku ukigombana na Vladimir Putin waziwazi, Vladimir Putin ukigombana naye waziwazi hivi hivi live, alafu uko ndani ya Urusi, basi bahati yako ni mbaya. Kwa Prigozhin na viongozi wote wa Wagner wote, na Dmitry Utkin wote waliuawa kwenye ajali ya ndege huko huko, basi kusini mwa Urusi. Tunafahamu nani aliyehusika na mauaji ya Prigozhin. Mimi nilikuwa wa kwanza kabisa kusema kwamba aliyehusika na mauaji ya Prigozhin sio mwingine isipokuwa ni Vladimir Putin, kwa sababu hatuwezi kuwa na mafahali wawili basi katika zizi moja. Hatuwezi kuwa na mafahali wawili basi katika zizi moja. Lakini pia vile vile nchi haiwezi kuongozwa na wafalme wawili, hicho kitu hakiwezekani. Nchi haiwezi kuongozwa na wafalme wawili. Alafu vile vile Vladimir Putin sio mtu wa mchezo mchezo. Cheza na watu wengine wote, lakini sio Vladimir Putin. Lakini wakati huo fahamu kwamba yuko mtu ambaye ni mbaya zaidi. Yani Vladimir Putin si mbaya, si mbaya, lakini yuko mtu ambaye ni mbaya zaidi. Mtu ambaye ni mbaya namzungumzia Benjamin Netanyahu ama Benjamin basi Neta Paka. Nikaa mbali na watoto, ni kiboko, sio mtu wa kawaida, ni kiboko. Namzungumzia Benjamin Netanyahu. Sasa nikasema katika vita ndio Urusi ni bora, ndio Urusi ni bora, lakini hauwezi kuwa bora wakati wote, hauwezi kuwa bora wakati wote. Na wakati huo pia jitahidi sana katika vita. Nizungumze mimi, nizungumze, nakumbuka wengi ambao mnanifuatilia, labda tu kama muwe mmesahau au muwe na vimuhemuhe muwe mmesahau, lakini nikasema hivi, makosa yasiwe mengi katika ulimwengu wa vita. Hakikisha makosa yasiwe mengi katika vita. Makosa yakiwa mengi katika vita unakwenda kufeli. Wakati huo pia fahamu kwamba kuna muda utakuwa bora na kuna muda pia hutakuwa bora. Kwa hiyo huwezi kuwa bora basi wakati wote. Hilo jambo ama hicho kitu hakiwezekani. Huwezi kuwa bora basi wakati wote. Sasa kifupi ni kwamba hapo hapo Ukraine hali imekuwa ngumu. Mafanikio Vladimir Putin anayo makubwa kwa upande wa ardhini, makubwa sana, lakini nchi ya Urusi inapigwa. Nchi ya Urusi inapigwa. Wengi najua mnaumia mkisikia Urusi inapigwa mnaumia, ndio vita. Ndio vita hivyo, usiumie, usilalamike. Hivyo ndio vita. Vita ni kupigana. Urusi inapigwa. Inapigwa tena vibaya mno. Mwamba Zelensky ana drones zinaitwa Kuzimu. Drones zinaitwa Kuzimu. Zinasafiri urefu wa kilomita 1000 na zaidi. Drones zinaweza zikatoka Ukraine moja kwa moja mpaka Moscow na zikalenga shabaha. Ndio Kuzimu. Makombora Storm Shadow yapo. Makombora Taurus yapo. Makombora ATACMS yapo. Zelensky anajaribu kupeleka maumivu kwa Urusi. Nilisema hivi, kwa nini Urusi asimalize vita? Mimi nilizungumza, watu wasema hapana Mpoki, Urusi uko mdogo mdogo, Urusi uko taratibu. Nikasema hivi, kwa nini Urusi analemba mwandiko kwenye barua ya msiba? Nilizungumza, kwa nini Urusi analemba mwandiko? Mambo ni mengi ya kufanya. Mambo ni mengi. Urusi ana vita vingi. Kwa nini analemba mwandiko kwenye barua ya msiba? Watu wao bana, unajua wao wanajua Urusi wako vizuri. Katika vita usifanye makosa, na makosa yasiwe mengi katika vita. Angalia sasa hivi Urusi inapigwa kila kukicha. Urusi kapiga kila aina makombora, bado nuclear tu. Amepiga mpaka makombora ya Oreshnik. Ni shida ya Oreshnik. Tani 1, tani mpaka tani 5. Ni shida Oreshnik. Ikipigwa moja kijiji kizima kinashuka. Ikipigwa moja ile kombora la Oreshnik, kijiji kizima kinashuka. Lakini angalia sasa kinachotokea hapo Syria. Kama mwaka umeisha vibaya, basi umeisha vibaya kwa Vladimir Putin na Iran. Mwaka umeisha vibaya sana kwa Vladimir Putin na Iran. Umeisha vibaya mno kwa Vladimir Putin na Iran. Mwaka umeisha vibaya sana kwa watu. Hezbollah jamani, Hezbollah. Hezbollah maskini ya Mungu. Jamani, Hezbollah. Hezbollah maskini ya Mungu. Hezbollah viongozi wote. Tunazungumza vitu yani viongozi wote wameuawa Hezbollah. Wote.
Yaani ile council ya ushauri, viongozi top, wale top leader wa juu kabisa, wanaofuata mpaka wasemaji wa Hezbollah wameuawa wote. Kudadadeki. Kifo hakina break. Yaani kudadadeki, kifo hakina break. Wameua viongozi wote. Hiyo ni kazi ya Myahudi. Kama mwaka huu umeisha vibaya kwa Vladimir Putin, umeisha vibaya kwa Zelensky, umeisha vibaya sana huu mwaka, umeisha vibaya kwa Irani huu mwaka, vibaya sana umeisha huu mwaka. Hamas, wazee wa Gaza, wabishi wa Gaza, ndio habari yao imeishia hapo, ndio habari imeishia hapo. Nyie watu, niliwaambia kabisa mwanzoni kabisa, mwanzoni nikawaambia Myahudi ni shetani. Nimeandika na kuandika, nimechambua na kuchambua kwenye channel yetu ile kubwa, ile channel ya Mpoki Buya Mwandagasa. Nikasema Myahudi ni shetani. Myahudi ni shetani, nyinyi muogopeni sana, muogopeni sana. Watu hawakunielewa. Watu hawakunielewa kabisa. Mpoki umenunuliwa, wengine wakakimbia, kimbia. Nipo kwa ajili ya kukupa ukweli. Utaupenda upokee, upendi upokee, utaki nenda sehemu nyingine. Wazee wa Gaza wamekufa wote. Uongozi wote wa Hamas wamekufa. Wakina Ismail Haniyeh wamekufa. Wakina Hassan, Hussein, Yahya Sinwar wamekufa. Makamanda wa brigade wamekufa wote. Masikini Hamas hawana nguvu tena, asikudanganye mtu, hawana nguvu tena Hamas. Mwaka umekuwa mbaya sana kwao. Huyo ndo Myahudi, roho mbaya, roho ya paka, akuonea huruma na kufahamu. Ukijimix tu, shida ni washirika, shida ni washirika. Unapoingia vitani, hakikisha una washirika wa uhakika, hakikisha una washirika wa uhakika. Usiende vitani kama una washirika wa kuungaunga. Usiende vitani kama una teknolojia ya kuungaunga. Usiende vitani kama una uchumi wa kuungaunga. Usiende vitani kama una intelijensia ya kuungaunga. Usiende, usiende, usiende. Tapigwa kipigo kibaya sana. Tapigwa kipigo kibaya sana. Usiende vitani kama una washirika. Syria hiyo imeanguka. Israeli anaiponda ponda Syria. Israeli anaigaragaza Syria. Anaipiga Syria, anaipiga Syria vibaya mno. Al-Assad ameshaondoka. Myahudi bado analia na Syria. Bado Myahudi analia na Syria. Anageuza kuwa uwanja mpira. Piga maghala ya silaha, piga kambi za kijeshi, piga ngome mbalimbali, piga viwanja vya ndege, piga mifumo ya ulinzi, piga si wapi wapi, piga yani Myahudi anaipiga Syria kiasi kwamba jamani. Jamani, jamani. Anaipiga Syria kiasi kwamba sijui anatafuta nini. Sijui anatafuta nini, na ameingia mpaka ndani ya Syria na amechukua mpaka maeneo ndani ya Syria. Uongozi uliopo madarakani na Syria umewekwa na Israeli. Anaibonda vibaya. Na sio tu Syria, anabonda mpaka Gaza. Bado anaibonda Gaza, na sio tu Gaza, anaibonda mpaka Lebanon. Bado anaibonda Lebanon. Shetani namba moja duniani. Ukisikia roho mbaya ni Myahudi. Hana huruma Myahudi. Akuone huruma wewe ni nani? Kwa vita vimeisha vibaya kwa Vladimir Putin. Putin na Irani kushindwa kumtetea, kushindwa kumlinda Al-Assad ni hasara kubwa sana. Na mshirika wao wa karibu sana, mshirika wao wa karibu sana, mshirika wa karibu wa Urusi, mshirika wa karibu wa Irani Mashariki ya Kati alikuwa ni Al-Assad. Wameshindwa kumtetea ndugu yao. Maanake ni nini? Maana hali ni mbaya. Maanake ni kwamba wamezidiwa. Maanake ni kwamba wameshindwa kusimama na mitetemo ya Myahudi. Hali ni mbaya. Basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa nipo, kama sipo lakini nilikuwepo kontokako. Amani, amani kama mbinguni na amani.